Tupo katika eneo la stendi kubwa Arusha na kuna tukio kubwa ambalo limetokea na kuibua hisia za watu wengi sana ambao walikuwepo hapa baada ya bibi ambaye anadaiwa kwamba alizuia magari ambayo yalitakiwa yasafiri kwenda mikoani. Ni ukweli wa hii yote, tunaye jamaa ambaye yuko hapa atatuelezea mpango mzima ulivyokuwa. Mambo vipi?
Safi sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hebu tuambie hili tukio lilikuwaje?
Hii story iko hivi, huyu mama gari lilikuwa linatokea Moshi linaelekea Tabora, lakini walitakiwa wafaulishiwe kwenye magari mengine, lakini bibi alikataa. Alisema anahitaji gari hilo hilo, la sivyo gari hilo litazima, na gari kweli lilizima. Mpaka sasa hivi liko halijafika hata Arusha, na ndio bibi yuko pale, wanamuomba ili wanamuombea dua ili gari liweze kupona.
Hilo gari liko wapi?
Lilikuwa linatoka Moshi, liko katikati hapa kati ya Moshi Arusha, lilikuwa linaelekea Tabora.
Kwa hiyo alikuwa anatoka Moshi. Kwa hiyo pale Moshi ndio alitakiwa afaulishwe yeye apande gari nyingine.
Ndio katikati alitakiwa apande gari lingine, lakini alipishana kauli na kondakta na alimwambia kondakta akishushwa hata hili gari litaharibika, halitapona tena.
Kwa hiyo kilichotokea hapa nini? Kwa sababu tunaona bibi yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi.
Kitu kinachoendelea sasa hivi hapa sio kumshikilia yule bibi, bali ni kumwomba na kumwombea dua ili lile gari liweze kupona na kuendelea na safari.
Hilo gari ni kwamba limeharibika au bado haijajulikana?
Limeharibika kabisa, aliwaki hata starter chochote kile akifanyiki ndani ya hilo gari.
Bado ngoja tuzungumze na baadhi ya watu mbalimbali ambao wapo hapa waweze kutupa uhalisia, au ikiwezekana baadaye pia tuweze kuzungumza na bibi aweze kutuelezea mkasa mzima ulivyokuwa mpaka yeye akapelekea gari hiyo kuzima mpaka sasa hivi unaambia ipo katikati ya Moshi na Arusha na mpaka sasa hivi haijafika.
Alipokuja akashua njiani pale kwa mrefu, akasemaje, mimi naelekea Tabora. Alielekea Tabora, akafikishwa Tabora, akaenda na pikipiki mbili, pikipiki mbili zikamleta mpaka hapa hivi, zikamshusha. Pikipiki zikakataa kwenda. Hao watu wataka 8,000 8,000, hao watu bodaboda wataka 8,000 8,000, akakataa kwenda. Alipokata kwenda, wakampigia magoti, wakapa buku mbili buku mbili, pikipiki ikaenda. Hao watu wa gari wakaambiwaje, nyie si wajanja, ngoja muone kama gari litatembea. Wakafanya gari ile pale, gari itembee, ikakataa gari, haijatembea.
Iko wapi?
Mkoba kwenye gari, akasema mkoba wangu njoo, ukaja wenyewe. Alipofika sasa ndo akaletwa hapa, aomba msamaha, akawekewa hela kichwani 40 ikapotea hapo.
Ni pia tupo na wakala wa hiyo gari ambayo imegoma. Mambo vipi?
Poa bro.
Shwari.
Shwari.
Hebu tuambie mkasa wa hiyo gari ulikuwaje na mpaka sasa hivi imefikia hatua gani?
Yaani ni kwamba kwa maelezo ya jinsi mama alivyoenda jana pale ofisini kwetu Moshi, alifika kama mida mapema mapema tu akiwa na mizigo yake, na alipofika akakatiwa tiketi ya kwenda hadi Nzega. Sasa ilipofika jioni, huwa kawaida gari yetu ikiingia mizigo yote ile wale abiria waliokatiwa tiketi inapakiwa kwenye gari. Kuna vijana wanaipakia mizigo pale. Baada ile jioni vijana kupakia ile mizigo yake, kumbe huyu mama hakutaka ile mizigo yake ipakiwe, alikuwa anataka akae nayo. Umeona, akaa ameambiwa hii mizigo mama hatuwezi kushusha, tumeshapakia mizigo mingi, wewe unasafiri, wewe kaa, asubuhi utaiona mizigo yako yote imepakiwa. Mama akasumbua sana, akasema hawezi kukaa mbali na mizigo yake, haiwezi kukaa kwenye gari ikalala mpaka akae nayo karibu. Ikawa tu watu wamempuuzia, wakaona labda
Okay. Sawa, kilichotokea mpaka akapanda gari mpaka gari ikagoma ni nini sasa?
Sasa kilichotokea alivyokuwa anakuja akiwa njiani, alikuwa anasumbua kuwa begi lake hilo aliwezi kukaa kwenye buti na wala aliwezi kuguswa na mtu yoyote, anachotaka akae na begi lake. Akaambiwa mama, begi aliwezi kukaa ndani ya gari. Akawa anasumbua anasema hili begi aliwezi kukaa kwenye buti. Akaambiwa mama, begi aliwezi kukaa ndani ya gari. Akawa anasumbua anasema hili begi aliwezi kukaa kwenye buti. Ina maana safari hii hatutaweza kufika. Baada ya kufika gari Philips, gari ilikuwa iko mbele. Kufika Philips gari kazima ghafla tu. Kuangalia tatizo ikawa ilioneshi. Angalia mafundo akasema hii gari tunatakiwa tufaulishe. Tukaita gari ya kampuni ya Capricorn. Sasa wakati tulikuwa tunafaulisha, yule mama bado analalamika mizigo yake.
Na baada ya yale maaskari kumuuliza mama, mizigo yako ni ipi na nini, hebu itoe. Akasema mtu asiguse ile begi, lina masharti, alitakiwi kuguswa na mtu yoyote zaidi yangu mimi. Ndo akachukua begi lake akaeka pembeni, akaulizwa mama, nini tatizo? Akasema hili begi lina vitu ambavyo lina masharti na nimeuzika na sitakuweza kwenda na hii safari, na wala hii gari nikiwepo halitaweza kwenda safari nikiwepo, labda liwe gari lingine, kwa maana wameniuzi na jana usiku sikulala. Akaambiwa tatizo ni hilo, akasema tatizo ni hilo tu. Kabidi wale abiria tuwafaulishe mizigo yake iweke. Sasa wale askari wa pale checkpoint wakasema kuna askari ambao wakwetu wako hapa stendi, tunawapigia simu, wakifika pale wakupakie gari lingine uweze kuendelea na safari. Tulivyomaliza nataka kuondoka, mama akasema wamekataa kwenda mpaka mniage kwenye ile gari tuliofaulisha. Akasema tukuagaje? Akasema wamekataa tu mpaka mniage. Ikabidi tena wale askari waje watuite bana, mama akasema mpaka agwe. Ndio tukawa tunamuuliza mama tukuagaje? Akasema semeni heri ya mganga wote. Umeona, mpaka askari. Tukabidi tuseme heri ya mganga. Akatabasamu akasema haya. Sasa kulikuwa kuna vijana watoyo pale, waliitwa na wale askari wakasema mpelekeni mpaka pale checkpoint ya polisi stendi, kuna askari yuko pale atamtafutia mama gari. Sana wale vijana walivyomleta hapa katika malipo walihitaji hela nyingi, naona mama nadhani alikuwa anajua kama ni 2,000 au 4,000, lakini walikuwa sio wanataka 10,000, akawapa ile hela. Na wenyewe cha ajabu pikipiki zikaa ziwaki. Umeona, wakambembeleza bembeleza mama akaa kama hana time, anatoa tu dokumenti zake za kuonesha kama ni mganga nini nini. Mwishoni wale jamaa akabidi wamrudishie ile hela.
Kwa hiyo ni magari mangapi jumla yamegoma kupitia yeye
Yaani gari lililogoma ni ile lomuuzi la kwetu aliosema ambalo limemuuzi.
na hizo pikipiki?
Na hizo
Kwa mpaka sasa hivi mmekubalianaje sasa kuhusu kuiondoa ile gari pale iendelee na safari?
tulivyomshusha mama na mizigo yake, gari likubali kuwaka.
Sasa hivi iko wapi?
Gari tumeipaki gereji kule Kimotco.
Haitafanya kazi tena au
Itafanya kazi kutokana kuna ndugu yake amekuja, ndo aliokuja hapa baada ya kusema mama akana anasema anataka apewe 50,000 na kondakta muombe radhi.
akapewa?
Amepewa.
Nasikia ameweka kichwani zikapotea.
Ndiyo, kwanza kabla ya kupewa alikuwa anasema mpe huyu, akipewa mpe huyu, mpe huyu. Kwa hiyo tumeshindwa hata si wenyewe kuelewa. Umeona?
Sawa.
Okay. Mimi naitwa Noela, nafanya nali kazi hapa maeneo ya stendi. Kiukweli leo kwa tukio lilotokea, da mwenyewe limeniogopesha. Huyo mbibi ambaye wanasema kwamba alishushua hizo mizigo yake, sijui hizo story nini, gari likakataa kwenda. Ni kitu ambacho kinaogopesha kidogo. Yes. Alivyokuwa mkaa pale. Kwa hali ya kawaida huwezi ukaamini, lakini ndo tayari sasa ishatokea na ndo gari kabisa linaonekana limekataa kwenda.
Mama akasema ndio mwisho wenu.